Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Niite Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Ni mtaalamu wa miti ambaye ana uwezo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Leo pia ninawaleteeni dawa nzuri inaitwa rufyambo. Kila mmoja wetu anafahamu rufyambo. Kama hujui rufyambo ndio hii. Rufyambo inatengeneza mbegu nyekundu nyekundu, inakuwa na rangi nyekundu na peusi. Basi dawa hii ina matumizi makubwa, ina mambo mengi. Inatumika katika masuala ya nguvu za kiume, inatumika kusafisha mwili, mvuto, mapenzi au lukomolo. Na maana lukomolo limbwata katika jina la Kisukuma. Basi leo napenda kufundisha limbwata hii au dawa hii inayoitwa rufyambo, naitumia kuoga, kuchoma. Pia inapunguza mwanaume nguvu za kiume. Kwa yule mwanaume ambaye ni malaya malaya tuli katika ndani ya nyumba, unaweza kumalizia nguvu zake kwa kutumia dawa hii. Mizizi yake ukiichukua ukairusha katika barabara ikagongwa na gari kwa manuizi, ukaandika jina la yule mlengwa, basi huyo mwanaume nguvu zake zitaisha moja kwa moja. Pia dawa hii inatumika kwenye nini? Inatumika pia kuvuta au kuona misukure. Kwa utaalamu maalum, dawa hii inatumika kuona misukure popote walipo kwa kutumia majani ya mti huu. Pia mbegu zake ni kinga kali sana, inatumika kukamata wachawi. Ukiwa umetengeneza katika utaalamu maalum ukaweka kwenye mlango, basi zinakuwa na nguvu kali ya kukamata wachawi live live. Kama hujawahi kuona mchawi, dawa hii ni kiboko. Ukiwa utachanganyiwa na baadhi ya miti, basi itakamata mchawi na utamuona live, au anapita angani au chini, basi atakamatwa kwa nguvu hizi dawa. Dawa hizi zinafanya kazi nyingi. Kitu kinachofanya huwa dawa hizi zinafanyiwa maombi maalum au inaweza ikaingia katika tambiko. Ni dawa tamu sana, inaingia katika matambiko kuita mizimu, marohani. Pia ni nzuri sana kutumia dawa hii ya rufyambo, ina matumizi mengi. Basi unaweza ukafika ofisini kwangu maeneo ya Mwanza, maeneo ya National pale, ukajipatia dawa nyingi, dawa za kila aina, miti mitukufu, miti yenye nguvu ya daraja, miti inayokubalika katika ulimwengu, na ukajipatia vizimba vya dawa za mvuto, za mapenzi, za limbwata, za kupendwa, za kuheshimika, za kupanda cheo, mamlaka unayotaka kupanda ngazi, pia unaweza ukapata kuiba nyota, kusafishwa nyota, biashara, mapenzi, mvuto, masuala ya pesa yaende vizuri, kutodhulumiwa au mambo yako kukaa sawa sawa. Kwa wale ambao unakuta unazungumza kwa wataalamu wengi wengi, lakini hujaweza kufanikisha mambo yako, basi rufyambo ni nzuri sana kuitumia kuoga, kunywa, kuchoma. Pia ni nzuri kuondosha mikosi. Ipo aina nyingi, kuna mikosi inakaa tumboni inatakiwa utumie dawa za kunywa, na kuna mikosi ya mwili, na kuna mikosi ambayo nimetaja hapo kuna mikosi ya majini pia. Uelewe, kama una majini mahaba, hata utumie dawa hii namna gani huwezi ikakusaidia chochote. Au kama una kifungo uchawi, watu wengi hawajui kama una kifungo cha kichawi umelogwa, ukitumia dawa peke yako, mama yangu nakwambia huwezi ukapona hata siku moja. Utaona Dr. SHARiFU ni muongo. Kama na wewe una majini mahaba, hata ukitumia dawa hii namna gani, nifundishe dawa za aina zozote, huwezi kupona. Lazima upate mtaalamu yoyote yule mwenye uwezo akakuwekea dawa yake, ndio itafanya kazi, itakufungua ikafanya kazi. Vinginevyo utatwanga maji kwenye kinu. Nikwambie ndugu, hiyo nimekupa habari. Popote ulipo, ukiona uwezi, tafute mtaalamu yote aliyo karibu nao na aweze kukusaidia shida yako na ukapona kutumia miti inayofundisheni ishara. Namba zangu za simu 0745382890. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Fuatilia ukurasa wangu na subscribe.